Historia. Historia.
Kikwete alikuwa rafiki wa kila mmoja na aliwaachia waka. Ilikuwa ni baada ya Mkapa. Unajua kitu nilikuwa nawachekesha siku moja kikundi fulani cha watu kutana nao, nikasema siasa hata na katika kanisa, hata katika kanisa ukitoka papa mkali anakuja papa ambaye sio mkali sana. Na akitoka huyu anakuja mkali. Lazima uende hivyo. Vinginevyo ukiacha wakali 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 tutakwisha. Ukiacha wanaoachia achia achia nchi itaisha. Hivyo unahitaji mkali, mkali kidogo, mkali mwachiaji, mkali mwachiaji. Basi tukaenda hivyo. Nyerere, Mwinyi, Mkapa, Kikwete, Kikwete, Magufuli. Basi yani hiyo ni balance hiyo.
Magufuli sasa, walau kwa mtazamo, unaweza ukamfananisha na rais yupi ambaye ametangulia kwenye awamu zilizopita?
Unajua kufananisha kunaleta shida. Usifananishe watu. Kila mmoja ni mtu yeye binafsi na anakuja na ya kwake na uyathamini kama ya kwake. Mwinyi alikuwa na ya kwake, hawezi kusema Mwinyi ni Kikwete, hapana. Ni tofauti kabisa. Hawezi kusema Mkapa ni Nyerere, ni tofauti kabisa. Kila mmoja amekuja na ya kwake. Na Magufuli amekuja na ya kwake. Wala sio Mwinyi, wala sio Nyerere, wala sio mwingine, amekuja na ya kwake. Naye amekuja na mambo yake ambayo amekuja kuleta. Ya kwanza kule kuachia amefunga.
Magufuli.
Tuliachia, ilikuwa ni nafasi waliokuwa wajiendeleze katika kuachia huko wamejiendeleza, ambayo kutumia fursa hiyo basi ndio inaisha na hiyo fursa. Sasa ni wakati wa ukali. Nakuwa mkali kwa Hapa kazi tu, hakuna kujiachia tena.
Hapa kazi tu.
Ya pili, yeye amekuja kama mwekezaji katika miradi mikubwa ambayo tulikuwa tulifanya michache michache kama daraja la Mkapa ndio tulifanya, hata na ile la Kigamboni la Nyerere ilikuwa limeanza kufanywa nadhani, ingawa yote yalikuwa chini ya Magufuli. Hata hivyo ndiye alikuwa anasimamia akiwa waziri ndiye alikuwa anayasimamia.
Wakati akiwa waziri.
Sasa baada ya kuwa rais ndio sasa mambo yanakwenda. Yeye alizoea kuwa mkali katika miradi mikubwa hata alipokuwa waziri. Kwa kweli hivi anavyovifanya alivianza akiwa waziri, ila sasa amepata meno.
Kwa maana tunaweza tukasema anachokifanya Rais Magufuli sasa hivi hakuna kipya tofauti na yale aliyokuwa anatekeleza akiwa waziri, labda sasa hivi kaongezewa tu ukali wa kuweza kuyafanya.
Sasa kapata sio ukali, kapata meno. Kapata meno ya kuyatekeleza na ndiye anayatekeleza sasa. Alikuwa anayatekeleza tayari, kwa sababu unapoongea juu ya madaraja hayo ya daraja ya Mkapa, daraja la Kigamboni, nini, yeye alikuwa anayafanya. Yeye alikuwa anayafanya. Lakini sasa ndiye amepata meno, ndiye anatuongea SGR, ndiye anatuongezea juu ya meli mbalimbali. Tumekuwa tukilia meli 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 tangu hivi Bukoba yanguke. Meli meli meli, sasa anazitengeneza mabarabara. Yaani ukienda kila mahali. Nilikuwa nakwenda sehemu za Kigoma nani mpaka Mbeya kupita ile barabara ya Kigoma ile. Barabara zote ziko katika matengenezo. Zote ziko katika matengenezo. Huyo ndiye Magufuli.
Asante baba. Kupitia kasi hii ya Rais Magufuli, unaionapi Tanzania miaka 5 ijayo?
Bahati mbaya nimezeeka. Ningependa kuwa kijana nikaiona vizuri. Kwa sababu sasa nafikiria mabarabara yote rami. Hata hapa Dar es Salaam siwezi kuendesha sasa. Kwa sababu zamani nilikuwa najua mabarabara ya rami ungeweza kuyahesabu. Na hivyo naenda nayo. Sasa ukienda kila mahali ni rami. Haujui ni hili piti yao au ni lingine. Hivyo nadhani katika miaka 5 10 ijayo kama tukiendelea kwa kasi hii Tanzania itakuwa tofauti. Katika ukiongelea juu ya maendeleo na udhibiti wa fedha. Na udhibiti wa pesa. Amekuja na kitu kimoja ambayo ni kipya hata na Nyerere hakukifanya. Ile cha kudhibiti pesa hata na Nyerere kilicha sema alishindwa. Like, hakuweza. Hakuweza kukifanya. Cha kudhibiti pesa na kudhibiti ufanyakazi. Hata na Nyerere hakuweza. Hata hakuweza. Yaani pesa zilikuwa zinatoweka toweka, zinatoweka toweka. Yeye kwa mara ya kwanza tumepata mtu akuja kudhibiti pesa zikafanya kazi ambayo inahitajika. Sisi zilikuwa zinaingia mfukoni mfukoni. Hivyo ukienda pale mtu anasema mimi natoa kitu hiki. Anatoa hela nyingi tu kwa sababu amezipata hivi hivi. Amekwenda nani safari mbili kule Ulaya, amepata PDM zake. Ana akija hapo anaamsha nyumba, au kama sio hivyo anawapa nyote kama mlivyo. Kila siku anapiga kama mlivyo. Siku hizi hakuna anayepiga kama mlivyo ndugu yangu. Naifahamu kama mlivyo.
Sasa hivi kila mmoja akale nyumbani kwake.
Kila mmoja akale nyumbani kwake tatu. Ambayo inatupa kazi nani ya kufanya kazi, ya kufanya kazi. Na baadaye ya kama mlivyo tunajenga SGR.
Baba, mimi nikushukuru sana kwa nafasi yako ambayo ama kwa hakika imekuwa ni nafasi adimu sana. Tumefahamu historia ya baba yetu Askofu Method Kilaini, askofu msaidizi wa Jimbo Katoliki la Bukoba, lakini zaidi sana pia tumeweza kusikia uzoefu wake katika vipindi vya awamu tofauti tofauti za viongozi ambao tumewekwa nao hapa nchini Tanzania. Na ama kwa hakika ukiweza kuangalia alivyozungumza, basi kama wewe ni kijana ambaye ulikuwa ufahamu tofauti zilizokuwepo katika utawala wa baadhi ya viongozi ambao wamepita, tayari utakuwa umefahamu mambo mengi sana. Baba, nakurejesha pale Jimbo Katoliki la Bukoba. Tunaye mtakatifu wa kwanza Tanzania kabisa, Yohane Maria Muzeyi, ambaye mpaka sasa hivi kuna baadhi ya Waganda wanamtambua kama Mganda. Tunataka uweze kuosha hii hali ya hewa. Je, Tanzania tuna mtakatifu?
Tanzania tuna mtakatifu kabisa aliyetangazwa, naye ni Yohana Maria Mzei aliyezaliwa katika kijiji cha Kishomberwa, akakulia katika kijiji cha Kishomberwa, na kule kwa Kabaka alikwenda ameshakuwa kijana mkubwa kama unavyohama mtu, lakini yeye ni Mtanzania kabisa, na pale alipozaliwa pale ndiyo kuna sehemu ya tunapofanya hija kwa ajili ya Mtakatifu Yohana Maria Mzei. Kwa sababu ukisema alikuwa ni wa wapi, najua Tanzania haikuwepo. Tanzania haikuwepo wakati wake, kabla alipozaliwa haikuwepo. Sasa ilipokuja mipaka ikakatwa, sasa sehemu alikozaliwa ikaangukia Tanzania. Sasa ni Mtanzania ndugu yangu.
Kwa sababu nilikuwa nasoma baadhi ya vijarida kutoka kule Uganda, nikakuta wanasema Yohane Maria Mzee ni mzaliwa wa Uganda. Ndio maana nikasema pengine kwa sababu baba umesoma historia ya kanisa na historia unaifahamu vizuri, uweze kutuwekea wazi hilo. Kumbe Mtakatifu Yohane Maria Mzee ni Mtanzania. Hebu walike watu kwenye hija baba, wakiwa wanakuja.
Hiyo ni wazi kabisa, ni wazi kabisa. Tena bahati nzuri mwaka 2010 nilikwenda hija kule kwa hija ya Yohana Maria Mzei. Na nilipokuwa kule, unajua siku moja wanakuwa wanafanya hii ya Nyerere na nini. Alikuwepo na askofu mkuu wa Kampala Cyprian, alikuwepo vile vile na Museveni pale, alikuwepo na Kikwete pale, walikuwepo watu wengi tu.
Cyprian.
Na nikawaambia jamani, napenda kuwaambia kabisa mkumbuke nyote pale Uganda kwenye Namugongo kwamba Yohana Maria Mzei ni wa Tanzania, amezaliwa Tanzania na kila kitu. Na askofu mkuu Cyprian akarudi,
Historia. Historia.
mmesikia jamani, mwache mtu kuwa mnageuza vitu. Huyu ni Mtanzania. Ni Mtanzania ambaye ameuawa kwetu, lakini tumemua nini? Tumemua Mtanzania. Hivyo ni shahidi wa Tanzania. Hivyo nawaalika Watanzania wote kila Jumapili ya mwisho ya Januari, kila Jumapili ya mwisho ya Januari tuna hija kubwa kwa Yohana Maria Mzei. Tuna hija kubwa sana kwa Yohana Maria Mzei kila Jumapili ya mwisho ya mwezi wa kwanza. Yeye alifariki tarehe 27 Januari mwaka 1887 ndipo alipouawa.
Na ni muombezi wa wagonjwa.
Na ni mwombezi wa wagonjwa, ni mwombezi wa makatekista. Alikuwa katekista mkubwa, alikuwa muuguzi, alimtibu hata Kabaka ambaye ni mfalme wa Uganda.
Lakini baba, tunaambiwa alikuwa anatumia dawa za kienyeji wakati huo. Ni kweli zilikuwa zinafanya kazi?
Hata leo zinafanya kazi. Mimi malaria natumia dawa ya kienyeji mpaka leo. Nilipewa na mama yangu mpaka leo entari irungu ndio nakunywa. Sinywi nani sijui kwinini mnageuza kila dakika. Ile nakunywa na sipati malaria hata siku moja. Hivyo dawa za kienyeji sio tu zilikuwa zinafanya, hata leo bado zinafanya kazi. Mmesikia jamani, mwache mtu kuwa mnageuza vitu. Huyu ni Mtanzania. Ni Mtanzania ambaye ameuawa kwetu, lakini tumemua nini? Tumemua Mtanzania. Hivyo ni shahidi wa Tanzania. Hivyo nawaalika Watanzania wote kila Jumapili ya mwisho ya Januari, kila Jumapili ya mwisho ya Januari tuna hija kubwa kwa Yohana Maria Mzei. Tuna hija kubwa sana kwa Yohana Maria Mzei kila Jumapili ya mwisho ya mwezi wa kwanza. Yeye alifariki tarehe 27 Januari mwaka 1887 ndipo alipouawa.
Na ni muombezi wa wagonjwa.
Na ni mwombezi wa wagonjwa, ni mwombezi wa makatekista. Alikuwa katekista mkubwa, alikuwa muuguzi, alimtibu hata Kabaka ambaye ni mfalme wa Uganda.
Lakini baba, tunaambiwa alikuwa anatumia dawa za kienyeji wakati huo. Ni kweli zilikuwa zinafanya kazi?
Hata leo zinafanya kazi. Mimi malaria natumia dawa ya kienyeji mpaka leo.
Nilipewa na mama yangu mpaka leo entari irungu ndio nakunywa. Sinywi nani hizi sijui kwinini mnageuza kila dakika. Ile nakunywa na sipati malaria hata siku moja. Hivyo dawa za kienyeji sio tu zilikuwa zinafanya, hata leo bado zinafanya kazi.
Historia. Historia. Breez Online TV, the world comes to you. Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.